Noor Jeizan power! Noor Jeizan power! Haya, kwa majina naitwa Mama Farida, najulikana kama Farida Tol. Niko hapa kwa niaba ya maendeleo ya wanawake. Mimi niko kwenye bodi ya wanawake maendeleo, na nimekuja hapa. Mwanzo chairlady wangu alikuwa afike, lakini kwa bahati mbaya yeye ni binadamu, amepata maradhi kidogo na ameleta ujumbe akasema samahe, asomehewe. Sasa mimi nasema haya mambo ya Noor Jeizan si ya leo, ni ya kitambo, na watu wamejitokeza kila upande, na hao watu hawataki kusema ukweli uko wapi. Ukweli tunasema Noor Jeizan amedhulumika, apawe haki yake, apawe haki yake mjane huyo pamoja na watoto wake. Na sisi kama mama tunasikia uchungu kwa sababu tunajua ulezi wa mtoto ni nini na haki ni kitu gani. Leo akiwa anadhulumu, anamdhulumu Noor Jeizan, amedhulumu wanawake wote pamoja kwa pamoja. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua muda mrefu, nataka kusema kesho kesi inasikizwa, na kesi ilikuwa ishatolewa ruling. Kesho ilikuwa tunasikiza kuwa kesho Noor Jeizan atapata haki yake, bank account zake zifunguliwe. Kwani Diamond Trust ni benki gani ambayo ina nguvu kushinda watu wote wengine, kushinda serikali, kushinda mwananchi ambaye mwenye nguvu kuweka viongozi? Leo tusiposikizwa sisi wananchi wa chini tunadhulumika na mama anadhulumika, kweli tutakuwa na raha na kitu chochote hapa duniani? Nasema mimi kesho tutakuja kotini. Hivi tulivyokuja leo ni kidogo, kesho tutakuja kwa wingi. Tutataka kuambia Diamond Trust wawache dhulma zao, wawache dhulma zao na kunyanyasa.
Noor Jeizan power!
Power!
Noor Jeizan power!
Power!
Kwa majina anaitwa William, mimi ni mkazi wa Likoni. Unaambiwa justice denied, justice delayed is justice denied. Muda huo wote miaka 11 mjane amekuwa akihangaika kutafuta haki, na vitabu vyote vya dini kwa Kiislamu na kwa Kikristo inasema ya kwamba Mungu ni baba wa yatima na ni bwana wa wajane. Wewe jaji ambaye utafanya hii judgment ama ruling, je, unamuogopa Mungu wakati unafanya judgment yako ama utakuwa unafuata hela? Kitu kile kipo, tunataka haki ya mjane ipatikane na ipatikane vizuri, sio ipatikane nusu nusu, ipatikane yote kabisa, kwa sababu mjane yeye ni mjane, lazima apate haki yake, na hata katiba pia inajali wajane. Asante.
Jina nitaja moja boss.
Mzungu William.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Salim Badru, mimi ni sheikh kutoka Changamwe Sub County. Tunachokizungumza siku ya leo, sisi tunataka haki ionekane. Mambo mengi hatuna haja, tunataka haki. Ruling ya kesho ya Mama Noor Jeizan ikitolewa, lazima wampatie Mama Noor Jeizan haki yake, tena pasina kuchelewesha. Na tunaomba mahakama, ikiwa sisi inatutambua kama walipa ushuru wa hii nchi, basi wasifanye kesi mambo ya online, wafanye kesi hapa kotini, hapa High Court, ili na sisi pia tushuhudie, kwa sababu hii mambo ya online mara nyingi ndio maana huyu CEO anatumia ujanja wa kumnyanyasa huyu mama. Na safari hii hatuwezi kukubali sisi kama mashehe, tutakwenda na wao sambamba na hii, si na wale ambao wameweka pesa huko DTB waenda kazitoe, kwa sababu hii sio benki ya kuhifadhi mali ya watu, ni benki ya kupora watu. Kwa haya machache, asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.